Asalamu alaykum. Mheshimiwa Kaimu Shehe Mkuu wa Tanzania Sheikh Hamid Jongo, Mheshimiwa Askofu Valentine na maaskofu wote mlioko hapa, Mheshimiwa Alhaji Kinana, Katibu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mwenyekiti Madabida, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Mkoa wa Dar es Salaam, Shehe Mkuu wa Dar es Salaam, waheshimiwa mashehe wote na maimamu mlioko hapa, viongozi wote mlioweza kuhudhuria hapa, mapadri, wachungaji na waumini mbalimbali mlioko hapa, Mama Khan, naweza nikasema tu kwamba itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa, kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia kwa siku ya leo ambapo kwa pamoja tumeweza kukutana hapa. Lakini pia nipende kuwashukuru sana ninyi wote mkiongozwa na Kaimu Mufti mzee wetu Mzee Jongo kwa kuweza kuitikia wito wangu wa kuja hapa. Unapokuwa na swala fulani halafu ukawaalika ndugu zako halafu wakaitikia wakaja, ni faraja kubwa sana. Napenda niseme kwa dhati kabisa ndani ya moyo wangu nimejisikia furaha kubwa sana mlivyokubali wito wangu na tukaja kushiriki pamoja katika futari hii. Kama alivyozungumza Shehe Mkuu wa Dar es Salaam, ni ya mara yangu ya kwanza tangu niwe hapa Ikulu. Ndugu zangu, nawashukuru sana. Najua leo tulikuwa pia na Sheikh Abdullah Zuberi, Mufti wa Tanzania, alinipigia simu akanambia atashiriki nyingine kwa sababu ameomba udhuru, yuko nje ya nchi, lakini najua amewakilishwa kikamilifu na mtani wangu na mzee wangu Mzee Jongo. Lakini kwa ujumla, kama mnavyofahamu, tangu tarehe 7 Juni 2016, ndugu zetu Waislamu hapa nchini mmeungana na Waislamu wengine duniani kuanza rasmi siku zisizopungua 29 za mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nasema kuwa mlianza kufunga tarehe 7 Juni, lakini natambua pia kuwa wapo walioanza kufunga kabla ya tarehe hiyo. Kwa niaba ya serikali na mimi mwenyewe na Watanzania kwa ujumla, napenda kutumia fursa hii adimu kuwatakia Waislamu wote nchini Tanzania mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Uwe mfungo wa amani na wenye baraka. Lakini pia ninamwomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema azikubali funga zenu na kuwalipa malipo stahiki. Mheshimiwa Kaimu Shehe Mkuu wa Tanzania, mashehe, maimamu, viongozi wa dini mlioko na wageni waalikwa, natambua pia kuwa kufunga Ramadhani ni ibada, ikiwa ni utekelezaji wa moja ya nguzo 5 za Uislamu. Nguzo zingine kama nitakumbuka vizuri Ni inaitwa shahada. Nyingine ni kuswali swala tano kila siku, utoaji wa zaka na kwenda kuhiji Maka angalau mara moja kwa wale wenye uwezo. Hivyo kwa ujumla, ndugu zangu, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kipindi cha kufanya mema na kujizuia na vitendo visivyompendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hali hiyo, napenda kutumia fursa hii kuwaomba Watanzania wa dini zote nchini kuendelea kushirikiana na wenzetu Waislamu wakati wa kutekeleza nguzo hii muhimu katika dini. Ninafahamu tuutumie mwezi huu wa Ramadhani kuendeleza amani, utulivu na mshikamano tulionao hapa nchini. Pia niwaombe wafanyabiashara kote nchini kutokupandisha bei za bidhaa mbalimbali za vyakula hasa zinazotumika kwa futari, ili kuwapa wepesi wenzetu Waislamu watekeleze ibada yao bila shida. Serikali kwa upande wake itahakikisha kuwa amani na utulivu vinadumishwa. Ndugu zangu, ninajua siku ya leo si siku ya hotuba, lakini niseme kwa dhati kabisa, kuhudhuria kwenu kwa wingi kiasi hiki nimefarijika sana. Tuendelee kuombeana, muendelee kushikamana katika umoja bila kubaguana kwa dini, makabila, vyama, maeneo. Umoja wetu ndio kitu kikubwa. Na Mwenyezi Mungu pamoja na mitume wake wote aliowatuma hapa duniani, kila mmoja kwa wakati wake alihubiri amani. Tuisimamie, tuilinde na tuidumishe amani yetu ya Tanzania. Hiyo ndio itatuvusha mpaka siku ya mwisho tutakapokutana na Mola wetu. Lakini nimezidi kufarijika sana umoja uliopo ndani ya madhehebu mbalimbali katika nchi hii, na tume ya amani ya mshikamano mlionayo inanipa matumaini mazuri sana. Unapowaona watu wa madhehebu mbalimbali wanashirikiana pamoja, saa nyingine wanacheza mpira pamoja, inaleta raha sana. Ninaamini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu ataendelea kuidumisha na kutusimamia ili nguvu zote za shetani zikashindwe kutimiza malengo yake na Tanzania iendelee kuwa ya amani na umoja na mshikamano chini ya dini zote, makabila yote na vyama vyote. Mheshimiwa Kaimu Mufti na ndugu viongozi, ninakosa maneno mazuri ya kuzungumza, lakini naweza nikasema tu neno moja kwamba ninawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Nataka kuwahakikishia niko pamoja na ninyi. Nimeahidi wakati wa kampeni sitawaangusha, narudia na hapa sitawaangusha. Umoja huu tulionao wa Tanzania unanipa nguvu sana ya kuongoza vizuri. Na katika umoja huu, ndugu zangu, niwaombe muendelee kuniombea na mimi kuiombea serikali na kuwaombea Watanzania wote. Nina uhakika tutafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Wakati tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiomba msaada wa Mwenyezi Mungu na kutubu dhambi zetu, niwaombe ndugu zangu Waislamu, msisahau kuliombea taifa hili amani.
Palipo na amani ndipo palipo na maendeleo ya kweli. Palipo na amani ndipo biashara itaenda vizuri. Palipo na amani hata mahubiri mazuri kwa watu tunaowaongoza watayasikia vizuri. Tulisimamie hili kwa manufaa ya Tanzania na kwa umoja wetu. Ndugu zangu, ninawashukuru sana. Mufti, nawashukuru sana. Najua tutaendelea kukaribishana tena, na hasa kwa sababu sasa nimeshajua kwamba nikikaribisha watu wanakuja. Kwa hiyo na mimi nasubiri siku mkifungua nije nishiriki pamoja huko kwa pamoja katika kusherehekea na ninyi. Baada ya kusema haya, Kaimu Mufti na ndugu viongozi, ninawashukuru sana, asanteni sana na Mungu awabariki sana. Nawatakia mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mungu aendelee kubariki maombi yenu na msamaha wake utufikie sisi wote. Asanteni sana. Unapowaona watu wa madhehebu mbalimbali wanashirikiana pamoja, saa nyingine wanacheza mpira pamoja, inaleta raha sana. Ninaamini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu ataendelea kuidumisha na kutusimamia ili nguvu zote za shetani zikashindwe kutimiza malengo yake na Tanzania iendelee kuwa ya amani na umoja na mshikamano chini ya dini zote, makabila yote na vyama vyote. Mheshimiwa Kaimu Mufti na ndugu viongozi, ninakosa maneno mazuri ya kuzungumza, lakini naweza nikasema tu neno moja kwamba ninawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Nataka kuwahakikishia niko pamoja na ninyi. Nimeahidi wakati wa kampeni sitawaangusha, narudia na hapa sitawaangusha. Umoja huu tulionao wa Tanzania unanipa nguvu sana ya kuongoza vizuri. Na katika umoja huu, ndugu zangu, niwaombe muendelee kuniombea na mimi kuiombea serikali na kuwaombea Watanzania wote. Nina uhakika tutafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Wakati tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiomba msaada wa Mwenyezi Mungu na kutubu dhambi zetu, niwaombe ndugu zangu Waislamu. Asalamu alaykum. Mheshimiwa Kaimu Shehe Mkuu wa Tanzania Sheikh Hamid Jongo, Mheshimiwa Askofu Valentine na maaskofu wote mlioko hapa, Mheshimiwa Alhaji Kinana, Katibu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mwenyekiti Madabida, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Mkoa wa Dar es Salaam, Shehe Mkuu wa Dar es Salaam, waheshimiwa mashehe wote na maimamu mlioko hapa, viongozi wote mlioweza kuhudhuria hapa, mapadri, wachungaji na waumini mbalimbali mlioko hapa, Mama Khan, naweza nikasema tu kwamba itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa, kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia kwa siku ya leo ambapo kwa pamoja tumeweza kukutana hapa. Lakini pia nipende kuwashukuru sana ninyi wote mkiongozwa na Kaimu Mufti mzee wetu Mzee Jongo kwa kuweza kuitikia wito wangu wa kuja hapa. Unapokuwa na swala fulani halafu ukawaalika ndugu zako huu wa Ramadhani kuendeleza amani, utulivu na mshikamano tulionao hapa nchini. Pia ni waombe wafanyabiashara kote nchini kutokupandisha bei za bidhaa mbalimbali za vyakula hasa zinazotumika kwa futari, ili kuwapa wepesi wenzetu Waislamu watekeleze ibada yao bila shida. Serikali kwa upande wake itahakikisha kuwa amani na utulivu vinadumishwa. Ndugu zangu, ninajua siku ya leo si siku ya hotuba, lakini niseme kwa dhati kabisa, kuhudhuria kwenu kwa wingi kiasi hiki nimefarijika sana. Tuendelee kuombeana, muendelee kushikamana katika umoja bila kubaguana kwa dini, makabila, vyama, maeneo. Umoja wetu ndio kitu kikubwa. Na Mwenyezi Mungu pamoja na mitume wake wote aliowatuma hapa duniani, kila mmoja kwa wakati wake alihubiri amani. Tuisimamie, tuilinde na tuidumishe amani yetu ya Tanzania. Hiyo ndio itatuvusha mpaka siku ya mwisho tutakapokutana na Mola wetu. Lakini nimezidi kufarijika sana umoja uliopo ndani ya madhehebu mbalimbali katika nchi hii, na tume ya amani ya mshikamano mlionayo inanipa matumaini mazuri sana nchini Tanzania. Mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani uwe mfungo wa amani na wenye baraka. Lakini pia ninamwomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema azikubali funga zenu na kuwalipa malipo stahiki. Mheshimiwa Kaimu Sheikh Mkuu wa Tanzania, mashehe, maimamu, viongozi wa dini mlioko na wageni waalikwa, natambua pia kuwa kufunga Ramadhani ni ibada, ikiwa ni utekelezaji wa moja ya nguzo tano za Uislamu. Nguzo zingine kama nitakumbuka vizuri ni inaitwa shahada. Nyingine ni kuswali swala tano kila siku, utoaji wa zaka na kwenda kuhiji Maka angalau mara moja kwa wale wenye uwezo. Hivyo kwa ujumla, ndugu zangu, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kipindi cha kufanya mema na kujizuia na vitendo visivyompendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hali hiyo, napenda kutumia fursa hii kuwaomba Watanzania wa dini zote nchini kuendelea kushirikiana na wenzetu Waislamu wakati wa kutekeleza nguzo hii muhimu katika dini. Ninafahamu tuutumie mwezi halafu wakaitikia wakaja, ni faraja kubwa sana. Napenda niseme kwa dhati kabisa ndani ya moyo wangu nimejisikia furaha kubwa sana mlivyokubali wito wangu na tukaja kushiriki pamoja katika futari hii. Kama alivyozungumza Sheikh Mkuu wa Dar es Salaam, ni ya mara yangu ya kwanza tangu niwe hapa Ikulu. Ndugu zangu, nawashukuru sana. Najua leo tulikuwa pia na Sheikh Abdullah Zuberi, Mufti wa Tanzania alinipigia simu akanambia atashiriki nyingine kwa sababu ameomba udhuru, yuko nje ya nchi, lakini najua amewakilishwa kikamilifu na mtani wangu na mzee wangu Mzee Jongo. Lakini kwa ujumla, kama mnavyofahamu, tangu tarehe 7 Juni 2016, ndugu zetu Waislamu hapa nchini mmeungana na Waislamu wengine duniani kuanza rasmi siku zisizopungua 29 za mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nasema kuwa mlianza kufunga tarehe 7 Juni, lakini natambua pia kuwa wapo walioanza kufunga kabla ya tarehe hiyo. Kwa niaba ya serikali na mimi mwenyewe na Watanzania kwa ujumla, napenda kutumia fursa hii adimu kuwatakia Waislamu wote.